Leo Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 ni kilele cha Tigo Fiesta 2018 ambalo ni tamasha limeweza kuzunguka katika mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania. Mikoa takriban 10 limeweza kuzunguka tamasha hili ambalo linaandaliwa na Clouds Media Group ikishirikiana na Tigo. Sasa leo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 tuna bad news kutoka Tigo Fiesta kwa waandaji wa Tigo Fiesta ambao ni Clouds Media ikishirikiana na Tigo. Tamasha hilo halitofanyika tena siku ya leo pale viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo ambayo imetoka kwenye peji ya Clouds FM wameweza kuandika ujumbe huu. Taarifa kwa umma. Kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi na nguvu hata kufikia leo. Pia tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wamejitoa kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta 2018 lililopaswa kufanyika leo Novemba 24 mwaka 2018 katika viwanja vya Leaders Kinondoni, Dar es Salaam. Sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hilo ziko nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa madhara yoyote yatakayosababishwa na hili. Tunatambua fika kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao walishanunua tiketi. Kwa wale walionunua tiketi kupitia Tigo Pesa, fedha zao zitarejeshwa moja kwa moja kwenye simu zao kupitia mtandao. Walionunua kwenye vituo vya mauzo wafikie kwenye vituo walivyonunulia tiketi wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kurudishiwa fedha. Mioyo yetu imejawa na shukrani. Sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotion, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka tutazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchangia na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asanteni sana kamati ya Tigo Fiesta 2018. Huo ndio ujumbe ambao umeandikwa kupitia kwenye peji ya Instagram ya Clouds FM ambao wameweza kuthibitisha kwamba tamasha la Tigo Fiesta mwaka 2018 limesitishwa rasmi, na sababu kuu ya kusitishwa kwa tamasha hilo by the way haijatajwa hapa na kusema kwamba sababu hizo ziko nje ya uwezo wao. So tunaendelea kufuatilia ni nini haswa ambao imepelekea kusitisha kwa tamasha hilo la Tigo Fiesta 2018. Weka komenti yako hapa kutokana na kusitishwa kwa tamasha hili kubwa. Wewe unadhani kwamba sababu kubwa ni ipi ambayo imesababisha tamasha hili kuweza kusitishwa? Drop your comment here, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.